Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeungana na kamati kuu ya chama hicho kwa hatua iliyochukua ya kuwafukuza wanachama wake 19 waliokula kiapo hivi karibuni kuwa wabunge wa viti maalum. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, baadhi ya wanawake hao ambao ni viongozi wa baraza hilo katika mikoa mbalimbali wamewasihi wanachama wa chama hicho kuwa watulivu kwa kuwa chama kipo imara.
Kwenye baraza letu sekretariat tumebaki wawili, mimi pamoja na Bi Catherine Ruge ambaye ni mweka hazina, pamoja na makamu wetu kutoka Zanzibar. Wengine wote ndio hao 19 mliowasikia. Na kwa kifupi, baada ya yale yaliyotokea tarehe 24 mwezi huu, kina mama nchi nzima wakasema hawatakaa kimya, ni lazima waende wakashuhudie, waende Dar es Salaam wakahakikishe wanakwenda kulitetea baraza, kuhakikisha baraza halipasuki, wahakikishe wanatetea chama kwa wivu mkubwa. Wapo kina mama hapa kutoka mikoa 18. Kina mama hawa wamekuja kuhakikisha wanakilinda chama kwa wivu mkubwa, kulinda baraza kwa wivu mkubwa.
BAWACHA wa mikoa kukisaliti chama na kuamua kwa utashi wao kwenda kujiapisha bungeni bila kufata utaratibu, bila kufata katiba ya chama. Mimi ninasikitika sana kwa jambo ambalo wamelifanya, lakini kwa kuwa baraza la wanawake Chadema liko imara, wanawake hawa mnaowaona waliamua kusafiri na kuja kuangalia na kujadili mustakabali wa baraza lao, na ninaomba niwahakikishie kina mama wa Chadema tuko imara, sisi ni jeshi kubwa na tuko tayari kuendeleza mapambano. Hatutarudi nyuma.
Hatutarudi nyuma mpaka kieleweke. Kina mama tupo imara na tutaendelea kuwa imara. Chadema sio mtu, Chadema ni sisi wote, na mtu aweze akawa bora kuliko Chadema. Tuko pamoja? Hata mimi leo ninasema hapa, ninapata heshima, mnanishangilia kwa sababu niko ndani ya Chadema, lakini nikiwageuka hata nzi hata nishangilia. Tusijisahau, tuwe pamoja, tumkatae shetani na mambo yake yote, tuwe zaidi katika Mwenyezi Mungu, tumuombe Mungu ili tuendelee kukipandisha hiki chama, kwa sababu ndiyo pekee kinaenda kuwakomboa Tanzania.
Ni sauti ya baadhi ya wanawake kutoka Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiungana na kamati kuu ya chama hicho ambayo imechukua hatua ya kuwafukuza wanachama wake 19 waliokula kiapo hivi karibuni kuwa wabunge wa viti maalum. Chama cha Mapinduzi kupitia kwa katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho ndugu Humphrey Polepole amesema chama hicho kinathamini na kuheshimu mchango wa wanawake wote Tanzania ambao wanaendelea kufanya kazi sambamba na wanaume katika kuleta maendeleo ya Watanzania na kuvishauri vyama vingine vya siasa kufahamu nafasi ya wanawake inapaswa kupewa heshima kubwa. Ndugu Polepole amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari na kueleza maadhimio yaliyofikiwa katika kikao cha kamati kuu ya CCM jijini Dodoma chini ya mwenyekiti wa chama hicho Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ikiwa ni kupanga safu ya utendaji kazi katika ngazi mbalimbali za serikali, ngazi za serikali za mitaa, halmashauri za manispaa na halmashauri za wilaya kwa upande wa Tanzania bara, halmashauri za jiji, halmashauri za manispaa na baraza la miji Zanzibar.
Tarehe 30 ya mwezi wa 11 ya mwaka huu 2020 na tarehe 1 ya mwezi Desemba ya mwaka huu wa 2020. Napenda ifahamike ya kwamba kazi ambayo Watanzania wametupatia ni kubwa sana, jukumu lake ni zito, na tutaka tuanze kufanya kazi kwa haraka na kuendana na mwendo kasi ambao Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli umejipangia kukimbia ili kuwaletea maendeleo wananchi wetu wa Tanzania, kwa maana ya Tanzania bara na Zanzibar. Hayo ndiyo yalikuwa yatokanayo na kikao cha kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ambacho kimeketi siku jijini Dodoma chini ya mwenyekiti wa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Lakini niseme tu neno la kumalizia, chama chetu ni chama ambacho kinafanya siasa jumuishi na shirikishi, kinaheshimu makundi yote, kinaheshimu hata panapokuwa na migogoro, tunakuwa na njia shirikishi ambazo zinatoa nafasi kwa wote wanahusika kusikilizwa kabla ya kuchukuliwa hatua zozote. Lakini kubwa kuliko, tunathamini na kuheshimu mchango wa wanawake wote Tanzania ambao wanaendelea kufanya kazi sambamba na wanaume Katika kuleta maendeleo ya watu wetu wa Tanzania. Nitoe rai kwa vyama vingine vya siasa hapa Tanzania kufahamu ya kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi, washindi huwa ni Watanzania, lakini nafasi muhimu ya wanawake kwa namna yoyote ile inapaswa kupewa heshima kubwa kwa sababu ya mchango mkubwa wameufanya, ikiwemo wao kuwa ndio wapiga kura wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania.
Ni sauti ya ndugu Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, akizungumza na waandishi wa habari na kueleza kwamba chama hicho kinathamini na kuheshimu mchango wa wanawake wote Tanzania, lakini pia amevishauri vyama vingine vya siasa kufahamu nafasi ya wanawake inapaswa kupewa heshima kubwa. Jeshi la polisi mkoani Pwani limefanikiwa kukamata magari yaliyokuwa yamebeba shehena ya chuma chakavu yakitokea mkoani Morogoro kuelekea mkoani Dar es Salaam. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Nyigesa Wankyo amethibitisha kukamatwa kwa magari hayo, akieleza kuwa ni utekelezaji wa agizo la mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro la kufanya operation ya kuwakamata wanaohujumu miradi ya serikali kwa kuiba vyuma hivyo na kuuza viwandani.
Hivi karibuni tumeshuhudia ongezeko la uhitaji wa vyuma chakavu kwa ajili ya kutumika katika malighafi kama malighafi katika kutengeneza bidhaa kama nondo, misumari, bolti na kadhalika. Ongezeko la uhitaji wa malighafi hizi ambavyo vyuma chakavu ilisababisha watu wachache wasio waaminifu kuanza kuhujumu miundombinu ya serikali kama vile reli inayojengwa sasa hivi ya kisasa SGR, na ile reli ya zamani watu wanaiba mataruma, watu wanaenda mbali, wanaiba katika madaraja, wanaiba miradi katika miradi ya maji. Kwa hiyo kufuatia ongezeko hilo la uharibifu wa miundombinu, afande Sekretari wa polisi Afande Simon Nyankolo Sirro ameelekeza jeshi la polisi nchini kote Tanzania kufanya operation dhidi ya wahujumu uchumi wa miundombinu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa sisi jeshi la polisi tumeanza kutekeleza maelekezo ya afande IGP, na kwa hiyo tangia tarehe 24 mpaka tarehe 28 tumekamata magari 7 na watuhumiwa jumla 26 wanaohujumu miundombinu ambayo nimehitaja hapo.
Kwa hivyo ni magari mangapi ambayo mmekamata na watuhumiwa wangapi ambao mpaka sasa mnawashikilia kutokana na matukio hayo?
Kwa sheria tumekamata magari 7 na watuhumiwa 26. Kati yao watuhumiwa 7 wameshafikishwa mahakamani kwa kesi yao ya uhujumu uchumi na makosa mengine. Magari mengine 6 yaliyobaki tunaendelea kuyashikilia na watuhumiwa tulionao mpaka sasa hivi, ukiondoa 7 tunaendelea kuwahoji, na nimeshaelekeza kwa wasaidizi wangu magari yote ambayo kituo cha polisi tutatoa mzigo wote mpaka chini kabisa ya magari hayo, kwa sababu tumebaini kwamba katika magari haya chini kabisa kule ndio wanaweka huo mzigo ambao kutokana na miundombinu ambayo nimehitaja hapa.
Na katika uchunguzi wenu mmefahamu ya kwamba vyuma hivyo vimetolewa wapi na vilikuwa vinapelekwa wapi hasa?
Vyuma hivi vinatoka kwenye viwanda vinavyotengeneza bidhaa hizo ambazo nimezitaja hapo, nondo, misumari, borti na kadhalika, ambazo ziko katika mkoa wa Pwani na kule kwa wenzetu mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sababu magari ambayo tumeyakamata, haya 7 yana uelekeo kutoka mkoa wa jirani Morogoro kupitia Pwani kuja Dar es Salaam.
Na pengine wito wa jeshi la polisi ni upi hasa, kwa sababu mnasema kwamba mnatekeleza agizo ambalo limetolewa na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro?
Wito wangu na huu niwaambie Watanzania wote na hasa wanaoishi mkoa wa Pwani kwamba watu wanaofanya biashara hii ya vyuma chakavu na uza miundombinu ni vyema wakafuata taratibu na sheria za kanuni za kudili na biashara hiyo. Vinginevyo kama utakengeuka, mimi na wasaidizi wangu na vyombo vingine vya dola katika mkoa wa Pwani tumeshaweka geti hapa Mlandizi, geti la mkono wa dola ambao kila gari litakalopita litapekuliwa kujiridhisha kwamba biashara inayofanywa katika gari hilo ni halali na bidhaa iliyobebwa ni halali.
Afrika ina makao yake makuu Addis Ababa ili kumaliza mgogoro wa kisiasa unaendelea katika eneo la Tigray na kusababisha vifo, watu kukosa makazi na chakula, huku wengine wakikimbia nchi yao kutokana na mgogoro huo. Mchambuzi wa masuala ya kimataifa Bwana Abdul Karim Atik amezungumza nasi na kuchambua, kuelezea hasa kiini cha mgogoro huo na ushauri pia yapi ambaye anatakiwa kufanywa ili mgogoro huo uweze kuisha.
Hali inasikitisha kwa sababu kumekuwa na mivutano tangia awali, na hasa alipoingia Abiy Ahmed kuwa waziri mkuu. Na unafahamu hao wa Tigray ndio watu ambao walikuwa na ndio watawala, naweza kusema. Meles Zenawi alikuwa ni mtu wa kutoka huko, na wao walifanya vita kubwa sana kuwaondosha madikteta wa kijeshi kina Mengistu Haile Mariam. Kwa hiyo ni kabila ambalo pia lina mvuto wa aina yake katika siasa za huko Ethiopia, na inaonekana kana kwamba hawakutaka Muoromo atawale, kwa sababu Abiy Ahmed anatoka kabila la Oromo, Ambalo pia ni kabila ambalo unaweza kusema ni kabila ambalo wanaliona kama dhaifu. Kwa hiyo japo kuwa ni wengi, sasa ni msingi wa mgogoro huu kabisa ukitizama ni ukabila na yale maeneo ambayo inaonekana kana kwamba nchi inataka kuwekwa katika kama vile ilivyokuwa Sudani Kusini, kwa sababu huko ndiko inakoelekea Ethiopia kwa sasa hivi. Ni jambo la kuhuzunisha kwa sababu Abiy Ahmed japokuwa amesifiwa sana kwa kuondosha mgogoro kati ya vita ya kwake na ya nchi ya Ethiopia na Eritrea, mgogoro ambao ulikuwa katika uhasama kwa muda mrefu mpaka akaweza kupewa tuzo ya amani ya Nobel, lakini mgogoro wa ndani ya nchi yake wakaweza kukaa pamoja na Waethiopia wenzake kuzungumzia mustakbala wa Ethiopia moja. Yeye hataki na amesisitiza kwamba nguvu za kijeshi ndizo zitakazo irudisha Tigray katika kusikiliza mamlaka ya kutoka Addis Ababa.
Kama ambavyo pia umeeleza kwamba anaonekana kukataa mazungumzo ya yoyote na viongozi kutoka kule Tigray, pengine sasa suluhisho la mambo yanavyoendelea, kwa sababu inaelezwa kwamba hali inaendelea kuwa mbaya, watu wanaonekana kukimbia katika eneo hilo na kwenda kutafuta makazi katika mataifa mengine.
Ni jambo la kuhuzunisha kwa sababu mgogoro wowote unazaa wakimbizi ambao inakuwa sasa sio janga la nchi hiyo, bali inakuwa janga hata la nchi jirani. Ukitizama Sudani yenyewe ina matatizo ya kwake ya ndani haijayamaliza na kuwa katika shida ya wakimbizi na wao vile vile. Sasa ukiangalia hata huko Eritrea ambapo serikali ya Eritrea inamuunga mkono Abiy Ahmed, na inasemekana kabisa baadhi ya vikosi vya Eritrea vinasaidia katika kupigana huko. Hofu itakuwa sio sasa vita ya nchi moja, itakuwa vita kama ile ambayo ya maziwa makuu. Ni jambo ambalo linatakiwa viongozi wa Afrika na wa dunia kwa kweli wamshinikize Abiy Ahmed aache kuamini na kufikiria kwamba silaha nzito na kubwa kubwa ndio zinaweza zikaleta amani au zikaleta suluhisho la kudumu.
Viongozi katika nchi mbalimbali barani Afrika hivi sasa wanatakiwa kusaidia vipi taifa hilo la Ethiopia ili kupata mwarobaini wa mgogoro huo?
Ikiwa nchi ambayo makao makuu ya Afrika ambayo inahimiza haki za binadamu, inahimiza umoja wa kitaifa na wananchi na kuhimiza sheria zote zinazozingatia utu na thamani ya Mwafrika, inavunja sheria hizo. Sasa nchi gani ya Kiafrika ambayo hiyo ishara, hiyo nembo ambayo Ethiopia ipo ndio nembo halisi ya bara la Afrika ilivyo?
Ni sauti ya Mzee Atiki, huyu ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa Bwana Abdulkarim Atiki akichambua kuhusiana na mgogoro ambao unaendelea katika nchi ya Ethiopia. Hapa viongozi wa Kiafrika wanashauriwa kuingilia kati kuisaidia nchi hiyo Ethiopia, ambayo ni kamisheni ya Umoja wa Afrika ina makao yake makuu pale Ethiopia katika nchi hiyo Addis Ababa pale nchini Ethiopia. Kwa hivyo wametakiwa kuhakikisha kwamba wanasaidia ili basi mgogoro huo uweze kuisha, kwa sababu kuna watu ambao wamekimbia makazi yao, lakini pia kuna watu ambao wamefariki dunia, kuna watu ambao wamejeruhiwa, kuna watu wanakosa vyakula, ili basi masuala hayo yaweze kuisha. Kumbuka wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah ameuagiza uongozi wa Wizara ya Afya Zanzibar kupeleka wataalamu wa kusoma x-ray katika hospitali ya Micheweni ili kuondoa tatizo la ukosefu wa wataalamu linalowakuta wananchi wa wilaya hiyo. Suleiman Rashidi ana taarifa zaidi kutoka Zanzibar.
Makamu wa pili wa rais ameyasema hayo huko hospitali ya Micheweni wakati alipofanya ziara hospitalini hapo.
Micheweni kwenye eneo la x-ray, picha inapigwa na mtu mwingine, lakini inalazimika ipelekwe Abdalla Mzee au ipelekwe Wete ikasomwe. Inaonekana kwenye eneo la pharmacy kuna shida. Mtaalamu ameeleza pale, na mimi nimemuuliza mkurugenzi, hakuna watu ambao hawajaajiriwa wanatembea tu, na nimeambiwa kuna wanafunzi wamemaliza juzi tu, na naamini wako na wengine ambao hawajapata ajira, wale ni wataalamu. Lazima tuhakikishe watu hao wanaajiriwa, na kama kuna shida, maombi hayo yaleteni serikalini, baadaye serikali tutatoa maelekezo ili waweze kuhudumu. Kila kitu kinachojitokeza sasa reference. Kwa hiyo imeonekana kama hapa ni pahala pa kujifichia watu wote. Madeni haya ya haki za wafanyakazi inaonekana zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Kuna madeni makubwa sana ya umeme, hospitali hii zaidi ya milioni 50, lakini ukienda Abdalla Mzee zaidi ya milioni 100. Na sasa ni jukumu la Wizara ya Afya kuangalia bajeti zinaletwa na zilikuwa zinaletwa vizuri.
Nikiripoti.
Tuelekee huko Kigoma ambapo waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango amewataka wakazi wa mkoa wa Kigoma kulinda amani ya nchi kwa kuwa wao ni mashahidi wa kushuhudia matokeo yanayotokea nchi jirani ambazo zimepakana na mkoa huo, huku akiwasihi kujishughulisha na kilimo cha mazao ya kimkakati na kutumia vyema soko linalopatikana ndani ya nchi pamoja na nchi jirani ya Burundi kujipatia kipato ili kuondokana na umaskini. Dr. Mpango ametoa rai hiyo alipotembelea kata ya Kilelema, Muyama na Kasumo wilayani Buhigwe kuhamasisha shughuli mbalimbali za kimaendeleo.
Si mnajua bunduki zikilia hapo ng'ambo tunavyokimbia mashambani, si ndio? Si mnawaona wenzetu wanavyokimbia na watoto na mbuzi na kila kitu. Tunahitaji sana kulinda amani ya mama Tanzania. Tunahitaji kulinda amani ya kata yetu ya Kilelema, ili mfanye biashara kwa amani, ili mlime vizuri kama mnavyoendelea kulima, tena mlime zaidi. Lakini bila amani, mnajua hili halitawezekana. Nyinyi ni wakulima wazuri sana, si ndio? Na Mheshimiwa Rais alisisitiza lazima viongozi tukazanie sana kilimo. Kwa hiyo masuala ya pembejeo, masuala ya masoko ya mazao tutayasimamia kikamilifu.
Ni sauti ya waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango akizungumza na wananchi huko mkoani Kigoma ambapo yupo katika ziara ya kikazi katika mkoa huo wa Kigoma. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Profesa Siza Tumbo amewataka wakulima wa mboga nchini kuongeza uzalishaji kwa sababu serikali imeandaa mchakato wa kuwapatia taarifa za masoko ili waweze kuleta ushindani katika soko la Afrika Mashariki. William Gazija na taarifa zaidi kutoka Tanga.
Kilimo ndio uti wa mgongo, kilimo ndio msingi wote wa uchumi wa wananchi wetu wadogo wadogo, na ndio walio wengi. Na
Labda Profesa, huku tukiendelea, unawashauri nini hasa? Kuna mapungufu ambayo yamejitokeza, wamezungumza wenyewe, na pia vile vile bado wanahitaji msaada, ukiachilia mbali bado kuna waratibu wanawasaidia katika kuhakikisha kwamba wanazalisha kwa tija katika kilimo hiki.
Kikubwa sana ambacho nimekiona, moja ni upande wa bei ya mazao ambayo sisi kama serikali tunaweza tukawasaidia kuhakikisha zile taarifa za masoko mengine ukiacha Dar es Salaam na Tanga na hapa Lukozi, tunaweza tukawatafutia taarifa ya masoko yalivyo Moshi, bei zikoje, Dodoma ambako sasa hivi ni makao makuu, tukaangalia masoko ya Nairobi, bei zikoje kule. Tuna wawakilishi wetu wa TAHA wanachukua taarifa za masoko Mombasa na Nairobi, na pia Arusha ambako tuna watalii wengi na mahoteli ya kitalii. Kwa hiyo tunaweza tukawaunganisha mpaka kwenye hoteli za kitalii au wale wanaofanya shughuli za kitalii kwenye mambo ya chakula.
Kutoka hapa wilaya Lushoto mkoa wa Tanga ni William Mgazija, Radio 1.
Ubalozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini umepewa changamoto ya kuhakikisha kuwa unatekeleza diplomasia ya uchumi pamoja na diplomasia ya siasa iliyopo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM 2020-2025. Changamoto hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Brigadia Jenerali Wilbert Ibuge wakati alipotembelea ubalozi huo jijini Pretoria nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kujionea utendaji kazi wa ubalozi na mali za serikali nchini humo.